Jumapili nyingine, kipindi cha Shajara, naitwa Babbie Kabae. Shajara ni sehemu ambayo wewe unaweka kumbukumbu yako. Inaweza kuwa kwenye nakala, inaweza kuwa kwenye kitabu kama hiki hapa diary, lakini pia inaweza kuwa kwenye picha. Ni sehemu ambayo kumbukumbu zako zina maana kubwa sana kwenye maisha yako, na hiyo ndo shajara yako. Basi leo hii shajara yetu inatafuta ukweli, uaminifu na uadilifu ya mtu ambaye kitaifa anajulikana kama mjukuu wa rais, mtoto wa rais, lakini yeye mwenyewe ametengeza umaarufu wake kupitia tasnia yake ya uwakili. Barrister, alitufundisha hiyo neno barrister. Amesoma sana sheria, lakini pia kutokana na umaarufu wake wa kuwa mwanaharakati, kutetea haki za wanyonge, lakini mtu ambaye ameonyesha kwamba anaweza kuzungumza na anaweza kuwa sauti kwa wale ambao hawasikiki. Kwa hivyo akiona kuna sehemu ambayo kuna dhulma, anatia mkono wake pale, anaweka sauti yake pale, na baada ya hapo Watanzania kwa upendo wao wakamuita shangazi wa taifa. Namzungumzia nani? Namzungumzia dada yangu shangazi wa taifa Bi Fatma Karume. Karibu sana dada.
Asante baby. Oh my goodness.
Asante sana. Una diary yako au unasema ambao unaweka kumbukumbu yako?
Siweki, I'm terrible at that.
Kweli?
Siweki kumbukumbu.
Nini nakukumbusha kitu imetokea kwenye maisha yako?
Kwa bahati mbaya, mimi ni nadhani ni bahati mbaya. Mimi ni mtu ninaokuwa forward looking. Na najaribu sasa hivi kwenye maisha yangu kuenjoy leo.
Okay.
Wazungu wanasema live the moment.
Yes.
And imenichukua muda mrefu sana kujifunza kuishi kwenye moment.
Mm-hmm.
Kawaida mimi ni mtu ndokuwa yalopita nyuma na yaacha nyuma, alafu natizama yanokuja mbele.
Sawa. Mm-hmm.
Najaribu kuprepare yale yanokuja mbele.
Mm-hmm.
But this is, kusema la haki, sasa hivi nikikaa nikitafakari naona it's dangerous kwa sababu unashindwa kuenjoy moment yanopita sasa hivi.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa hivyo maisha siku hizi nakuwa najikumbusha pahali ulipo sasa hivi, wewe uko safe? Yes. Nikijiuliza ndo swala sasa hivi, yes, I feel safe kwa sasa hivi.
Mm-hmm.
Nina furaha.
Ndio.
Yes, sasa hivi nina furaha. Uko kwenye kampuni unadhani utaenjoy? Yes, ndiko kwenye company you enjoy. Is there anything you need to do sasa hivi kubadilisha? No,
Unaikubali tu.
I'm in a good place.
Yes.
Nadhani kwa sababu ya vitu vingi, nadhani career yangu ilikuwa inanifanya nijisikie safe.
Career yako ya uwakili.
Wakili sasa ilikuwa inanifanya nisijisikie safe. Na pia nafikiri mazingira yangu ya maisha yangu ya ndoa yalikuwa yananifanya nisikie niko mahali safe. Na hivyo vitu viwili, kama kwenye kazi na kwenye maisha ya ndoa hujihisi uko safe, na sijui safe kwa Kiswahili, kwa salama,
Salama. Salama au na amani.
amani, kwamba una amani.
Right. Yeah.
Alafu pia kwa muda mrefu nafikiri hata kwenye maisha ya yetu sisi wa Tanzania ya kisiasa, nilikuwa najisikia siko mahala salama.
Wazungu wanasema let's unpack this, okay? Tuijaribu kuichambua moja moja. Tuanze kwenye ambayo ya kwako ya ndoa.
Yes.
Ndoa ilikuwa na tafrani zake. Nini ambayo haikuleta amani kwenye ndoa yako na bado upo kwenye hiyo ndoa?
No, mimi nimeachwa. And na nasema nimepewa talaka kwa sababu kwenye mila zetu za Kiislamu mwanamume ndio anaoa, mwanamume ndio anaacha. Lakini nimeachwa Kwa sababu mimi mwenyewe sijaweza kustahamili kwenye ile ndoa.
Una watoto?
Yes, na watoto wawili.
Okay.
Na watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni mwanamume anaitwa Kamil, ana miaka 21. I adore him. I absolutely, I adore him. He calls me the boss.
Okay.
Mtoto wangu wa pili ni wa kike, anaitwa Nadia.
Naam.
Ana miaka 18. She's my soul.
Okay.
We're connected.
Watoto wao wanasemaje kuhusu baba yao?
They love their father, ni baba yao. They love their father dearly. And I wouldn't have it any differently. Umeelewa baby, eh? Yule ni baba yao, wanampenda sana na yeye anawapenda watoto wake sana, lakini kuwapenda watoto wake, mi si mtoto wake, ni mtoto wa mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Turudi kwenye mtoto wa nani? Wewe ni mtoto wa rais mstaafu tunavyomuita sisi, rais mstaafu Amani Abeid Karume, lakini pia ni mjukuu wa hayati Abeid Amani Karume ambao tunaweza kusema ndio baba wa taifa wa serikali ya mapinduzi Zanzibar au wa Zanzibar, tunaita founding father of Zanzibar. Ilikuwaje wakati ulizaliwa wapi na ulikuwa kwenye mazingira gani?
Okay. So mimi nimezaliwa 1969.
Okay.
Okay? Na nimezaliwa Zanzibar. Wakati ule, siku hizi hospital inaitwa Mnazi Mmoja, wakati ule ilikuwa inaitwa VI Lenin. Na kwenye hospitali ya VI Lenin, mama yangu anaitwa Shadia, mama yangu anaitwa Amani. Yeah, nimezaliwa kwenye mazingira ya upendo. Nimependwa na nimetakiwa na wazee wangu wote wawili, na wananipenda na wananienzi.
Ni mtoto wa kwanza au kwenye mzao wa baba na mama?
Mimi ni mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza.
Oh.
Yes. So nikaitwa Fatma kwa sababu bibi yangu mzaa mama anaitwa Fatma, baba yangu mzaa mama, bibi yangu mzaa baba pia anaitwa Fatma.
Aha.
Kwa hivyo mimi nikaitwa Fatma. There was no choice.
There's no choice.
There was no choice.
Mimi pande zote ni Fatma.
Saa nyingine namchokoza mamangu, namwambia, "Ma, ulitaka kuniita nini?" Nakumbuka nilipokuwa mdogo nilikuwa namuuliza, "Ma, ulitaka kuniita nini?" Alafu unajua lazima ani feel that anifanye nijisikie better. Wewe nilikuwa nataka kukuita Raquel kama Raquel Welch.
Yaani nakupatia tu ile moyo.
Oh, ulitaka kuniita Raquel kama Raquel Welch? Ndio, mimi nataka nikuite wewe Raquel kama Raquel Welch. Lakini sasa ndo bibi yako, bibi zako wote wawili wanaitwa Fatma.
Na jina zuri na jina kubwa kabisa.
Well, kutoka jina Fatma, watoto wa ndugu zangu, mtoto mmoja wa ndugu yangu Amina anaitwa Raisa, akaanza kuniita Fafa. Afafa. Kwa sababu alipokuwa mdogo alikuwa hawezi kusema Auntie Fatma, akaanza kuniita Afafa, Afafa.
Ndio.
Kwa hivyo mimi kwa bahati tu nimepata jina nililokuwa nalipenda sana, Fafa.
Fafa. Na watu wengi wanakuita Fafa ambao wanakujua ni huyo huyo tu.
Nyumbani watoto wa ndugu zangu wote wananiita Fafa.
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 Basi Fafa ni mtu aina gani wakati ulikuwa unakuwa? Kumbuka hapo unakuwa Zanzibar ndio imepata mapinduzi.
Subiri, usiniite Fafa sasa hivi, niite Tuma.
Tuma. Aha.
Kwa sababu nilivyokuwa nakuwa nilikuwa naitwa Tuma.
Yes. Tuma.
Si Fatuma.
Yes, Tuma. Ambao ni wengi kweli Tuma, tunajua kutoka Fatuma.
Tuma.
Tuma ulikuwa wakati ndio tushapata mapinduzi Zanzibar. Babu yako ndio rais. Ndio. Urafiki wako na ukaribu wako na Mzee Abeid ilikuwa vipi babu?
Well, nilikuwa kwa kwanza nilikuwa namkumbuka
Wewe ndio mjukuu wa kwanza tukumbuke. Yes.
kwa sababu alikuwa anakuja nyumbani karibu karibu kila jioni akitoka Ikulu anakwenda kwake Maisara.
Okay.
Mimi nimelelewa na bibi yangu, nilikuwa nakaa na bibi yangu, alikuwa anapita Kikwajuni.
Yes.
From Ikulu lazima upite Kikwajuni ili uende Maisara.
Bibi yangu alikuwa ndo mke wa kwanza wa babu yangu. Alafu babu yangu alioa wake wengine.
Okay.
Kwa hivyo yeye alikuwa
Sorry. Unamaanisha babu yetu alikuwa na wake wengine, sio Bi Fatma peke yake? Ah, mashallah, umetuambia. Mimi kwa kweli nilikuwa sifahamu hiyo. Namjua tu Abeid Amani Karume na Fatma Karume.
na mashangazi mie. Yes.
Okay. Na mazingira gani ulikuwa unakulia pale?
Nakumbuka kulikuwa na kama cousin wa bibi yangu mzaa mama,
Oh.
anaitwa Auntie Zahra, mimi nilikuwa namuita Nana.
Mm.
Yeye ndo alikuwa anani take care, alikuwa ananipenda sana sana. Na mimi nilikuwa nampenda sana.
Mm.
Nilikuwa namuita Nana, alikuwa anapenda kuvuta sigara bibi yule. Ananiweka kwenye ananipakata, anavuta sigara yake, anakuja na kahawa.
Yes.
So namkumbuka Nana. Of course namkumbuka bibi yangu sana.
Mm.
Mzaa baba. Alafu jirani na nyumba ya bibi yangu mzaa baba alikuwa anakaa marehemu bibi yangu mzaa mama. Kwa hivyo tulikuwa tunamuita bibi wa nyumba ya pili.
Uh-huh.
Ndio jina lake sasa, nikawa mwisho nikawa ni nyumba ya pili.
Uh-huh.
Tukawa sasa tunamuita nyumba ya pili. Yeah. So nakumbuka. Kwa hivyo nilikuwa nalelewa pale, alafu napita kwa bibi yangu nyumba ya pili.
Mm.
Walikuwa wanakaa nyumba ya pili kwenye, sio kwenye compound moja, lakini walikuwa majirani.
Majirani. Ulikuwa unafanya kazi zote
Za aina gani?
nyumbani, unapika, unafanya hivi, unasafisha, kama vile tuma wengine ambao hawajatokea huko, yani tuma wengine anatumwa, nenda wapi dukani, unasafisha, unafanya nini?
No, kwenda dukani no.
Okay.
Tulikuwa tutumwi kwenda dukani.
Okay. Kupika, kusafisha,
Kupika no. No.
kufua.
No.
Wow. Nani alikuwa anafanya? Yani haukufanyishwa kazi zote hizo?
It's not normal kwa mtoto mdogo miaka 6 kupika. Kuna moto pale. This is not normal. Inatokea hivyo kwa sababu ya shida kwenye familia, sio kwa sababu mtoto mwenye miaka 6 ni anafaa kupika.
Mm.
Kuna moto. Kupika inahitajia utumie moto.
Ndio.
Ni mazingira. Okay?
Mm.
So no. Mimi nimeanza kupika nilivyokuwa miaka nafikiri 12, 13. Ndio nimeanza kupika. Lakini mtoto mdogo no, sijapika.
Mm.
So nafikiri tuelewane kitu kimoja kwamba kwa bahati mbaya ukimwona mtoto wa miaka 6, 7, 8 anapika, anatumia kisu, sio ni kwa sababu ya mazingira yale ya shida kwenye familia.
Ndio.
Okay? Kwa sababu ukitizama tuseme Ulaya, it's not normal. Sio kawaida kumfanyisha mtoto wa miaka 6 kazi ya kupika.
Kweli kabisa. Mm-hmm.
Mwachia.
Unakumbuka wakati babu yako aliuawa? Una kumbukumbu ilitokea weko, kumbukumbu yako ilikuwaje?
Mimi nakumbuka silence.
Okay.
Silence tu.
Ukimya.
Ukimya tu.
Ulikuwa umetoka kumwona mara mwisho lini kabla ya tukio?
I cannot remember. Nilikuwa na miaka 3, lakini kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka ukimya.
Okay.
Nakumbuka ukimya wa nchi, nakumbuka kulikuwa na ukimya sana. Hata nyumbani kulikuwa na ukimya, watu wanaingia wakitoka.
Hapo kwa bibi. Mm?
Na nini inaitwa hii? Sadness.
Mm. Kuna simanzi nzito.
Simanzi, yes, I remember that.
Walikueleza nini kinachotokea?
No. Unajua baby, nilikuwa na miaka 3. Hakuna mtu atamweleza mtoto wa miaka 3 kwamba babu yako kafariki.
Na uliwahi kama unakumbuka kumuulizia labda baada hapo utaenda kwa babu?
Uulizi, I mean, no. Lakini somehow nafikiri by the time nimefika kama miaka 5 I realized he had died.
Mm. Okay. Na wakati ulivyokuwa unakuwa umesoma shule za kawaida za Zanzibar?
Yes, yes.
Umeenda shule ipi?
Nimekwenda Saateni, Ndio ilikuwa kindergarten.
Ehe. Okay.
Nakumbuka nilikuwa mtundu mimi mpaka
Kwa nini unasema ulikuwa mtoto?
kwa sababu kulikuwa na mtoto wa kiume, sijui kama akisikia anasikia,
Yeah.
alitafuta nikumbushe. Alikuwa anakaa kwenye bench mbele yangu.
Uh-huh.
Sasa alikuwa ananikera. Maka hata unajua watoto wa kiume wana turn around na kuchokoza nini.
Yeah.
Basi nikawa siku hiyo nikawa nampiga teke chini ya kiti.
Yes. Kiti chake ndio. Uh-huh.
Piga teke. Alikuwa anakera. Piga teke.
Yeah.
Sasa kukawa na nyoka ukuti.
Uh-huh.
Unamjua nyoka ukuti?
No.
Nyoka ukuti, Zanzibar tunaita nyoka ukuti.
Uh-huh.
Ni nyoka wa kijani anaishi kwenye makuti, kwenye minazi.
Okay. Yeah. Kadogo dogo tu.
Harmless, hawezi kukuumiza.
Ndio.
Yule nyoka ukuti akatoka huko chini
Ziumiza kwenye mguu wako sasa.
akajizingira kwenye mguu wangu. Nikatoa mguu wangu na mwana nyoka ukuti kwenye mguu. Piga makelele, tukatolewa sote nje kwenye darasa, nyoka akatafutwa mpaka akaondolewa.
Nje, yeah. Uh-huh.
Yes, nakumbuka sana.
Baada ya saa 10 ukaenda shule gani?
Tumekuja ndogo.
Tumekuja. Na ulikuwa kabisa kawaida tu, unachukua na gari au unatembea unarudi nyumbani?
Sateni, so that watu waelewe. Zanzibar wakati ule nursery Sateni ilikuwa na basi yake, ni shule ya serikali, lakini ilikuwa na basi.
Sawa.
Ilikuwa na basi nyingi kama 3 au 4, sikumbuki ngapi, lakini lile basi lilikuwa linapita kwenye mtaa wetu sisi, linapita Maisara, linachukua sisi, linapita Kikwajuni, linachukua watoto wengine, linapita mpaka linafika Sateni.
Ndio.
Na kulikuwa na mabasi mengine napita mitaa mengine kuleta watoto kufika mbali. Kwa hivyo tulikuwa sote tunapelekwa Sateni kwa basi za serikali.
Sawa sawa. Okay. Na primary school?
Primary school nilikwenda skuli inaitwa Tumekuja Ndogo.
Yeah.
Iko mjini, bado ipo mpaka leo Tumekuja, lakini mimi nimekwenda Tumekuja Ndogo. Pale ndo nimejifunza A, E, I, O, U,
Yes.
alphabet mpaka Z.
Uh-huh.
Nikajifunza kuchanganya ile mame, mi, mo, mu, ba, be, bi, bo, bu.
Ndio. Uh-huh.
And then baada ya pale nimekaa, nafikiri nilikaa pale mwaka moja, miaka miwili, siwezi kumbuka. Nikapelekwa Greek school, St.
Okay.
Constantine's Arusha boarding.
Oh, okay. Kwa hivyo moja kwa moja ukaenda huko. Wakati huo uko mtoto wa kawaida, je, watu wanajua umetoka familia ipi, wanakuchukuliaje, una marafiki?
Yes, of course. I mean, of course. Of course, I mean, unajua jina langu, it's obvious. Jina langu ni Fatma Amani Karume, so it's obvious.
Watu wanakuchukuliaje wakikuona?
Watoto, okay, so sijui watu wazima walikuwa wanachukua vipi, lakini nakumbuka kwenye shule ile nilikuwa na nilisoma pia na Matare.
Wanakusema, wanasema.
Matare alikuwa mtoto wa marehemu Joseph Nyerere, pia na Kambarage Nyerere alikuwa marehemu wa Joseph Nyerere, mtoto wa marehemu Joseph Nyerere.
Ndio.
Kwa hivyo
Kawaida.
it was kawaida and watoto walikuwa, watoto they don't care. Unajua watoto hawajali, watoto wenzako hawajali. Hawajali, they don't care who you are.
Sijui babako nani, babako nani, hata hajali.
They don't care.
Ehe. Okay.
Wala hawana habari.
Kabisa.
Recently kawa advisor, advisory group.
Ehe. Yuko kwenye dira ya 2050.
Exactly.
Ndio, lakini pia
Hi Aiden.
tunamkumbuka kwa Twaweza.
Exactly. Yeah, kwa Twaweza.
Ndio.
So nimesoma na Aiden mie from class 1.
Naam. Okay.
Namjua.
Oh, safi sana, safi sana.
Nyerere, familia Nyerere, mlikuwa familia rafiki?
Yes.
Kukutana mara kwanza kukutana na hayati Mwalimu Nyerere ilikuwaje?
Oh gosh, I can't remember. Maybe nilikuwa miaka 2, maybe mwaka moja, I don't know. Lakini kwenye kumbukumbu zangu, I have always known him.
Ulikuwa unamwita nani?
Babu. Babu.
Okay. Yeye anakuita Fatma. Okay. Mazungumzo yenu, kuna picha moja maarufu ambao uko kwenye umri wa kubalehe tu, a teenager girl. Mnatembea sijui ilikuwa wapi, alafu mnatembea mko wawili. Umevaa kama ile overall, you know? Yeah, like a dungaree.
Yes.
Tell us about that picture.
So ile picha imechukuliwa baada ya Mwalimu kustaafu.
Okay.
Nafikiri ile picha imechukuliwa 86. So ilikuwa kawaida mie kwenda kumuona, kumwamkia nini hapa Mikocheni. Siku zile tulikuwa tuna hapa panaitwa Msasani kwa Mwalimu. So siku hiyo nimekwenda kama kawaida, akasema unajua nini? Huna picha na mimi. Hakuna picha, we huna picha uko pamoja na mimi. Nikasema no, sina. Akaniambia okay, subiri. Akawaambia wasaidizi wake wamwite mpiga picha. Sasa sijui nani kapiga picha ile, lakini akaletwa mpiga picha maarufu, I think from Daily News au Waikulu, sijui, lakini tukala nini, alivyofika tukajulishwa kwamba mpiga picha kafika.
Amefika.
Basi akasema okay, tukashuka chini. Picha kwanza tulisimama kwenye ngazi ya kuingia kwake. Tukasimama pale tukapiga. Sasa mimi unajua ni mtoto mdogo, niko
Una umri gani hapo? Kama unaonekana miaka 13, 14.
no, nilikuwa miaka 15, 16, something like that.
Okay.
It was 85, 86, siwezi kumbuka, 85 pengine, 85 I think. So nilikuwa miaka 16 kama 85. Sasa unajua ukiwa mtoto mdogo ndio upose, sasa una pose. Basi akasema a hajafurahi zile pose. Akasema sasa unajua tufanye nini? Mimi naona hapa bora tutembee kama statesman. Wewe kama international statesman. Sasa mimi nacheka.
Yeah.
Anasema picha ipigwe vile kama mimi na wewe ni international statesman tunatembea.
Yeah. Ndio.
Sasa ndio maana kwenye ile picha mimi nimebakia nacheka kama na I'm giggling kwa sababu alikuwa anasema maneno hayo kwamba picha ikiwa ukisimama tu hivi haipendezi.
Yeah. Sasa.
Hii picha lazima tuwe tunatembea, tuna kwa style hivi.
Kama viongozi fulani hivi wote wawili. Sawa sawa.
Basi mimi nikaondoka nikarudi England. Baada nilivyorudi tena, ndio bibi yangu akanambia, by the way, mwalimu kakuletea picha zako pamoja, picha zako wewe na yeye, hizi hapa, na zilikuwa nyingi, kakuletea. Sasa kwenye hiyo moja ndo akaisign
Nice.
to Fatma with love, akasign yeye.
Nice.
And that is the story of that picture.
Fantastic. Baba sasa amekuwa rais. Baba akiwa rais, na ikimaanisha Rais Amani Abeid, rais mstaafu Amani Abeid Karume. Ulikuwa kwenye umri gani na ulikuwa unafanya nini?
So babangu mimi kawa rais mwaka 2020, elfu mbili na elfu mbili, mwanzo 2000 mpaka 2010, that's right.
Oh. 2000. Yeah.
So 2000 mie tayari I'm 30 years old, na miaka 30.
Okay.
Ndio maana unajua mie huwa nasikiliza watu, hey, wewe umekulia Ikulu. No. Babangu anaingia kwenye rais, mimi na miaka 30. Mdogo wangu wa mwisho ana miaka 21. Mimi na miaka 30, nina career yangu. Mimi nimekuwa barrister mwaka 1996.
98. Nimekuwa wakili wa mahakama ya Zanzibar mwaka 1993. Kwa hivyo by the time baba yangu mimi anakuwa rais, mimi nilikuwa tayari na career, na kazi yangu na maisha yangu.
Una kazi yako. Ulimsaidia kwenye kampeni?
No.
Ulijihusisha chochote?
No.
Kwa nini?
It's his career. Kwa nini anajihusisha kwenye career yangu? Of course unampa support, ni baba yako, lakini unampa support kama baba yako.
Ndio.
Sijawahi kujiingiza kwenye kampeni zake wala familia yetu, watoto wake. Tulikuwa tunakwenda mara moja tu kwenye kampeni ya mwisho ya kufunga kampeni, kwenye mkutano wa kufunga kampeni. Na ukumbuke kwamba babangu kafanya kampeni mara mbili tu. Mara ya kwanza 2000, mwaka 2000, mara ya pili mwaka 2005.
Ndio.
Na wakati huo tulikuwa tunakwenda kwenye siku anafunga kampeni basi. Alafu mnasubiri siku ya pili mnakwenda kupiga kura.
Ndio.
Right? So nyote mnakwenda kupiga kura.
Wewe ulikuwa unapiga kura?
Of course. Of course. Mimi hata kabla ya babangu kuwa rais nimepiga kura, baada ya babangu kuwa rais nimepiga kura. Siwezi kuacha kupiga kura.
Okay.
Nimeacha kupiga kura mwaka 2020, sijapiga. Sijapiga. Niliondoka. Yeah, mwaka 2020 hii second term ya Rais Magufuli sijapiga kura.
Okay.
Niliondoka, nilikuwa sipo hapa.
Okay. Sawa. Sasa baba ameshinda. Kuna vyovyote vile maisha yako yalibadilika au maisha yenu, lakini hususan kwa sababu naongea na wewe nikuulize wewe.
No, not really. Not really. Kitu kilobadilika na kilikuwa kina kera kidogo ni babangu mimi hajaishi Ikulu, hajaishi nyumba ya serikali. Kwa hivyo tulibaki nyumbani, nyumba yetu Mbweni. Sasa walivyoingia watu wa serikali, of course the first thing wanataka kuhakikisha kwamba kuna security.
Ndio.
And sisi watu wazima tunazoea kutoka na kurudi muda tunaotaka sisi.
Unaotaka.
Sasa ikawa wao wanataka kujua mtarudi saa ngapi. So of course taratibu za security zinabadilika.
Hamkupata walinzi watoto wa rais?
No.
Hamkuhitaji au mlikataa?
Baby, this is not the United States of America. This is Zanzibar.
Sasa ukitekwa mtoto wa rais itakuwaje? Si ni fedheha kwa nchi?
Walinzi wao, lakini upewe ulinzi watoto wa rais. Sijui kama imebadilika sasa hivi, lakini wakati wetu sisi mtoto wa rais apewe ulinzi, unaendelea tu kama kawaida.
Ukienda kwenye ofisi za serikali unahudumiwa vipi ama huendi? Ukitaka kwa mfano nahitaji sijui cheti fulani, nahitaji sijui na nini, unapiga simu, unaenda kwenye foleni kama mimi na wewe, ukienda benki, yani maisha yako yanakuwaje?
Kawaida. This is the thing, watu hawaelewi, ni maisha ya kawaida. Nilikuwa nakwenda kazini kama kawaida, nalipa kodi kama kawaida, kodi ya nyumba ya National Housing nalipa kama kawaida, simu yangu nailipia kama kawaida, gari yangu
Ukienda benki unapanga foleni?
kama kawaida. Sikiliza, benki don't care we ni nani. Benki wanajali kama una pesa kwenye account. Benki wanatofautisha baina ya watu wenye pesa na watu wale wanaitwa premier customers. So ukiwa premier customer utapewa premier service, right? Unaweza kuwa mtoto wa rais,
Una premier customer service.
wewe sio premier customer, utapewa premier service. It's as simple as that.
Kwa hiyo tumemove, baba amekuwa rais. Je, uliwahi, kwa sababu najua umesema wewe ni mkaidi kwa mwenyewe tu kwa vile upo siha yako, uliwahi kumkosoa babako labda kwenye sera zake, labda kwenye mambo ambayo yanafanyika, ukiangalia hali ya Zanzibar wakati ule unasema hapana baba, hapa tumekosea? Uliwahi kumwambia bana baba, no, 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 I don't think this is right?
Of course.
Okay.
Of course.
Na alipokea vipi?
Mama yangu ni mtu very calm, ni mtu ana subra sana, na ni mtu unaweza kuongea naye. Kukosoana na kuzungumza vitu kama hivyo nyumbani kwetu sisi ni kitu cha kawaida, na ndio maana nafikiri watu hawaelewi kwamba mimi nimelelewa kwenye mazingira yalokuwa ya kidemokrasia ndani ya nyumba. Tumeelewana eh?
Ndio.
Kwa hivyo kuongea na kukosoa na ni kitu kilokuwa cha kawaida kwenye familia yetu.
Kwa hivyo baba anapokea, unaambia bana baba, kwenye sera hii hatujapenda, sijapenda.
Yes, huwezi useme sijapenda, kwa sababu lazima utoe hoja
Anapa. Oh. Ndio.
kwa nini hiyo sera haifai. Baby, no one cares whether you like it or not personally. This is not
A personal opinion.
it's not personal. Mi sijapenda. Lazima utoe hoja kwa nini haifai.
Okay. Na aliwahi kubadili mambo fulani fulani kukubaliana na wewe?
Of course, of course, of course.
Sasa umefika kwenye sehemu baba amestaafu, amemaliza miaka yake 10 salama, amehand over nchi kwa rais mwingine. Wewe mwenyewe tukaanza kukuona hususan kwenye mitandao ya kijamii unaanza kuongea. Nini hasa ilifanya uanze kutamka? Kwa sababu ni kama uliibuka, labda ulikuwepo, labda uko silent tu miaka yote, unasoma unasoma, unakaa kimya. Nini ambacho kikafanya kusema hapana, leo ninaongea?
Okay, so I was not silent.
Okay.
This is something that watu lazima waelewe. Nilikuwa siko silent. Nilikuwa hawaelewi kwa sababu nilikuwa naandika articles, lakini naandika kwa Kiingereza. Na hizi articles zilikuwa zinakuwa published kwenye The Guardian, and then nika move mpaka nikawa na publish kwenye Citizen.
Oh.
Nilikuwa naandika articles kila wiki.
Okay.
Okay? Na I have a list of articles. Sure, nitakuonesha. Nilikuwa nazipublish. Lakini Watanzania wengi hawasomi haya magazeti ya lugha ya Kiingereza.
Lugha ya Kiingereza.
Kwa hivyo mimi nilikuwa naandika kwa Kiingereza na articles zangu zilikuwa za kisomi sana. Umenielewa eh?
Sawa sawa.
Zilikuwa za kisomi sana kwa sababu nilikuwa nategemea kwamba watu wanaotizama sera za nchi ndio wanasoma haya magazeti ya Guardian na Citizen, na hawa watu watakuwa sensitive enough na sensible enough kuchukua mawazo
Oh.
na kutizama sera ili kubadilisha sera in accordance to mawazo ya watu tofauti. Okay? So nilikuwa naandika kwa Kiingereza. Sasa mimi sijaingia kwenye mtandao wa kijamii mpaka mwaka Januari mwaka 2018.
Okay.
Nilikuwa siko kabisa kwenye mitandao ya kijamii, wala nilikuwa sina hamu.
Oh.
Hata ukitizama kwenye Facebook yangu, nimejoin Facebook zamani, lakini nilikuwa I wasn't active.
Kupost chochote.
Okay? Lakini ukienda kwenye Twitter account yangu utaona kwamba nimejoin mwaka 2018 January. Na by that time nilikuwa nimefikwa hapa. By January mwaka 2018 I had reached my breaking point. Kwa nini? Kwa sababu August mwaka 2017 ofisi yangu ilipigwa bomu.
Sawa.
Na mpaka hii leo hakuna mtu yoyote alokamatwa, hakuna uchunguzi uliofanyika.
Umeelewa?
Ndio.
Septemba tarehe 7 mwaka 2017, Tundu Lissu kapigwa risasi nje ya nyumba yake, kapigwa risasi 16. Sasa nataka muelewe kitu. Mimi wakati ule Tundu alikuwa client wangu. Nilikuwa namsimamia kesi yake. Kwa hivyo mimi ofisi yangu inapigwa bomu tarehe 26 August. Tarehe 7 Septemba Tundu Lissu anapigwa risasi. Na nataka muelewe kitu kingine maybe. Tarehe 6, jioni ya tarehe 6 saa 1 mimi nilikuwa nazungumza kwenye simu na Tundu.
Babako anasema nini?
Sasa hayo muulize babangu. Umeelewa? Lakini niulize mimi yangu mimi, what triggered me?
Nikimaanisha baba na maisha, yani hakwambia ni tulia, nyamaza, nini, hakuna familia, kwa sababu unajua you get to a point where you had enough, kuna wengine lazima wanakuambia chill, nini nini yani.
Of course, I had friends, I had family. I had family friends who were scared for me.
Exactly.
Hii ni kitu cha kawaida, watu wanakuogopea, si ndio? Wanakuambia basi tulia, it'll pass, ustahimili.
Usiongee sana.
Eh?
Okay.
Wengine wanaambia sikiliza Fatma, huyu mtu ni mbaya sana, anaweza kukufanyia vitu vibaya, anaweza kukuua. It was terrible. But I'd had enough, baby. I'd had enough. Sasa
January.
ndio wakati mimi naingia kwenye Twitter. Nikasema, oh, okay. Sasa nitaanza kuzungumza kwa Kiswahili. Hichi hichi Kiswahili changu
Nikanielewa.
mtanielewa tu. And that's when I joined.
Kuna mtu alikushauri Twitter? Kuna mtu aliongea naye kukwambia Twitter, au mbona ukatumia mfumo mwingine, au uliona kuna response? Nani alikwambia ukasema ndio Twitter hapa, hapana naenda kupigana vita?
I don't know. Unajua, nilikuwa hata Instagram sijui kujoin Instagram, hata Twitter.
Yeah.
Sasa nafikiri at that time nilikuwa naongea na Maria. Maria, nikawa namwambia Maria, nifanye nini? Akanifundisha kuingia kwenye Twitter au
Maria say hi Sarungi. Yes.
Maria Sarungi akanifundisha kuingia kwenye Twitter. Sasa nikaanza kutweet. That's when unajua ni kama nikapata release.
Yes.
Yeah, kila binadamu ana react differently zikimfika hapa.
Oh. Ni kweli kabisa.
Kuna wengine watajificha, kuna wengine wanakwenda kupambana. Mimi kwa bahati mbaya ninakwenda kupambana.
Nikumbushe hata kabla hujaanza kupambana Twitter, kwenye shajara yangu ya kumbukumbu yangu mwenyewe. Sikumbuki kama, sijui kama unakumbuka hili, lakini nakumbuka kukusikia wewe kwenye mapambano yako siku moja. Ndio nipigiwa simu na mtu akaniambia please lazima uongee na Fatma Karume.
Yeah.
Imetokea umeenda kuogelea kwenye swimming pool, alafu wakakupatia some racial remarks kwenye swimming Yes.
I know, yes, that's another story.
That's another story. Lakini you were very upset as well kwa sababu ulikuwa unapigania haki yako.
Yes.
Ilikuwa imefika kuna wakati hapa kwenye hizi hoteli za bei, mwanamke mweusi akienda labda anakunywa kinywaji au anatumia swimming pool, anadhani wewe ni mtu unaenda pale kwa kufanya biashara ya kujiuza.
Yeah.
Sasa hiyo siku umetoka kuogelea, unasema ni sehemu yako ambao kila Jumapili ulikuwa unaenda kuogelea au kupata huduma ile, umemaliza gym na nini na nini, umeingia pale wakaanza kukudhani au kupi service, wakadhani wewe ni mwanamke umeenda pale kujiuza, mkajibizana, ukasema not in my country, sio kwenye nchi yangu.
Yeah. Yeah. Yes. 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 I think the bottom line is kuna ubaguzi kwa sababu the assumption is ukiwa mwanamke mweusi na unakwenda kwenye hizi hoteli za bei za juu, kama vile sisi wanawake weusi hatuwezi ku afford, hatuna pesa za kujinunulia wenyewe chakula au kinywaji.
Ndio. Kinywaji. Yes.
Na tunakuja hapa ili kutafuta biashara kutoka wanaume wa kizungu. I mean, this is nonsense.
Ni kweli kabisa. So hiyo ndo nakumbuka. Tuende sasa baada ya hapo, kama mimi najua wakati nilikuona kasema ah, ndio yule yule Nilizungumza naye. Kwa hivyo I was not surprised kwa sababu nilikuwa najua ni mtu ambaye unafuatilia haki yako.
Yes, I do. Yes, yeah.
Umekuja sasa umeanza kuandika kwa lugha ya Kiswahili na umeonekana kwamba ni mtetezi ambaye wa moto sana, lakini unatetea pande zote mbili.
Yeah.
Ulianza kwanza kwenye sheria sana kwa kunukuu vipengele vya kisheria na ukatufunza wengi sana kwamba hii imekosolewa kwa sababu sheria article hii, article. Baada hapo ukaanza kwenye masuala ya kijamii, unakuta kitu ambacho umeona hajatendewa haki mtu labda kutokana na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, unaiongelea.
Okay. So nimefurahi sana umesema kwamba umeanza kusema kwamba ni masuala ya sheria. Mkuu wa mkoa, nataka nieleze kitu hichi, ni kitu muhimu. Kila kitu kwenye nchi kimejengwa juu ya foundation ya sheria. Okay? Na what is foundation kwa Kiswahili?
Msingi.
Msingi. Juu ya msingi wa sheria. Kila kitu.
Okay.
Hata ile existence ya nchi, kwamba tuna mipaka fulani ni imejengwa juu ya msingi wa sheria za kimataifa. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana watu waelewe. Sheria ni kila kitu. Ni kila kitu. Kwa sababu nchi yetu ipo kwa mujibu wa sheria. Mipaka yetu ya nchi yapo kwa mujibu wa sheria. Kama sasa hivi tuna mpaka wa mipaka yetu yote tunaikubali, isipokuwa tuna ugomvi wa mpaka baina ya sisi na Malawi.
Ndio.
Ugomvi huo ni ugomvi wa kisheria. Tumeelewana?
Kabisa.
Sasa hiyo ni uwepo wa nchi ni kwa kisheria. Sasa uwepo wa uendeshaji wa nchi ni wa kisheria.
Okay.
Tunaanza na katiba kwanza, inaitwa Grundnorm. It's the foundation of everything. Kwa hivyo rais yuko pale kwa mujibu wa sheria.
Kwa hivyo sasa umeacha kabisa, yani hauna tena wakili.
No.
Uliwezaje basi kusikiliza kesi ya Feitoto na kumrepresent?
Aha, kwa sababu sio lazima uwe na leseni ya uwakili kwenda mbele ya kamati ya nidhamu ya Tanzania Football Association.
Okay. Kwa nini Feitoto? Kwa sababu Mzanzibari?
No, sio kwa sababu Mzanzibari. Kuna mtu alikuja kuniona akanambia story ya Feitoto. Really, alikuwa by that time kishashindwa mara ya kwanza. Nikatizama ile judgment walioandika, ile hukumu walioitoa na maandishi yaliyoandikwa na kamati ya nidhamu ya TFA. And nikaisoma, nikasoma na sheria za FIFA, nikatizama sheria za TFA, nikaona it doesn't make sense. It wasn't right. Kwa sheria, it was a wrong decision. It was a bad decision. Nikazungumza pia na wale wanasheria wa Feitoto walokuwa wanam represent.
Uwepo wako ulisaidia sana.
I don't know. Sijui. Lakini ninachojua ni kwamba kinachosaidia nadhani ni rais kusema hili jambo, kushauri hili jambo limalizike. Sidhani kusema la haki, mimi hata ningefanya nini ningeweza kubadilisha chochote.
Not in this country.
Una deal vipi na hii hasa watu na hawakujui, lakini wanaona kupitia huu huo mtandao ambao wanasema ndio influencer, humo humo ndo wanakutukana and troll you?
Well, kuna, sijui kama unaijua ile meme, block, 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 unajua ile meme?
Ndio, na block, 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 yeah.
Yule mwanamke wa Kiarabu, I block, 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 block.
Block, I block, I block, I block, yeah.
Na mimi hivyo hivyo, block, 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 block. Kuna wengine na block. Na block mtu alokuwa hajui kutumia lugha, anafikiri lugha ni matusi. This is stupidity. Kama msamiati wako ni so limited, unashindwa hata kuweka sentence moja sawa sawa, wewe unatukana tu. I block you. What is your argument? Hoja yako ni nini?
Ndio. Sasa hivi tuko kwenye zama zingine. Rais Samia amechukua nafasi sasa hivi kama rais. Naona umepunguza moto, naona siku hizi, na nimeshukuru kwamba nikiangalia juzi, naangalia tweet yako kwa ile picha ya Rais Samia ameenda Hanang. Anabeba mtoto, anazungumza na watu ambao wako kwenye kempu pale, kambini pale, ukaandika inaonyesha she's ulipoint vitu vinne kwamba ni msikivu, kwamba ameonyesha kwamba humility, yani upole, hekima ya kusikiliza, na nimesahau ile, lakini ilikuwa zote za kuonyesha kwamba ni msikivu, ameonyesha hekima, ameonyesha heshima, upendo na iko vitu kama vinne: heshima, hekima, upendo na ishara kuwajali wananchi. Yeah.
Tuchukue example hiyo, mfano huo wa Hanang. Rais Samia alikuwa hayupo Tanzania wakati ule, alikuwa yupo Dubai.
Ndio. Ndio.
Kukatokea maafa ya Hanang. Nataka kuuliza, kwa nini tulitoka tuka advocate kwamba arudi? Tuna advocate, tunafanya harakati ili kujenga, sio kuvunja. Kwa hivyo ukifanya harakati unasema rais rudi, rais rudi, rais rudi, na rais anarudi, anakuwa nini? Sikivu. Simple. Anakaa kwenye town hall, anazungumza na wananchi, anawatembelea hospitali, anasikiliza matatizo yao, anawaambia kwamba serikali hamko peke yenu, serikali ipo na nyinyi. Anasema kwamba nimeweka kifungu cha fedha ili kukusaidieni kupata makazi. Ni binadamu. Okay?
Sawa
Mi si mnafiki.
sawa sawa, asante sana. Wakati tunamaliza, shajara yako tumeibeba mkononi kwa uhakika na mioyoni mwetu.
Yes. Yes.
Mimi nachukua kama mwanamke, nachukua kama mpenda haki na mpenda amani, lakini pia nachukua kama mwanamitandaoni. Ni nafikiri nitakutizama tofauti kuanzia leo, kwa sababu kabla ya interview tulikuwa tumezungumza na tumesema hapa nyuma kwamba saa zingine ukiwa mwanamke au mwanamama ambao unaongea unajieleza, watu wanakuchukulia vibaya.
Why?
Huyu anahitaji kuwa sijui na mume, anahitaji sijui kuwekwa chini, anahitaji sijui kuwa hivyo, au labda hana mume, au labda hana watoto, au labda yani wanakuweka kwenye kiboksi fulani, ni kana kwamba huwezi tu kuwa mwanamke na sauti yako. Leo tumesikia mwanamke ambaye ana sauti yake na hajakuwa limited.
Yes, na sauti yangu na I protect it.
Yes. Yes.
Na what's protecting?
Unailinda.
Nailinda sauti yangu.
Yes.
Kwa namna zozote zile. Walivyojaribu kuchukua sauti yangu mahakamani, walivyojaribu kuchukua sauti yangu niliokuwa naandika kwenye magazeti, nimekwenda kwenye jamii ya kwenye mitandao ya jamii.
Mitandao ya
Sauti yangu nitailinda mpaka siku naingia kaburini mwangu, kwa sababu sauti yangu ni muhimu sana.
Asante sana, asante sana. Na hiyo hapo ndio sauti ya Fatma Karume, Shajara ya Fatma Karume. Mpaka Jumapili ijayo, kwa niaba ya wote, na asante sana kubwa kwa Serena Hotel kwa kupatia nafasi hii, nafasi nzuri kabisa. Tusema asanteni sana, hadi wiki ijayo. Kumbuka, everyone has a story, kila mtu ana story, inabidi tu tukufikie.